Over 30 million.
Serikali ya kaunti ya Elgeyo-Marakwet kupitia idara ya mifugo imetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wa mifugo kuhakikisha kwamba wanapata kibali sahihi cha kuhamisha mifugo ili kuepukana na kuenea kwa magonjwa ya mifugo katika kaunti hiyo ambayo yameshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti. Anajiri baada ya kushuhudiwa kwa vifo vya mifugo katika wadi kadhaa za kaunti hiyo ikiwemo wadi ya Kamarini kwenye eneo bunge la Keiyo Kaskazini kutokana na ugonjwa wa kimeta. Kulingana na mkurugenzi anayesimamia idara hiyo ya mifugo katika kaunti hiyo, Daktari Joseph Kiyeng, ni kwamba wafanyabiashara wengi hawazingatii sheria ya kuhamishwa kwa mifugo, huku akiwarai wakazi kuhakikisha kwamba mifugo wao wote wamechanjwa dhidi ya magonjwa ya mifugo. Hata hivyo, Daktari Kiyeng ameongeza kwamba kwa sasa wameweka mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kwamba hali imedhibitiwa.
Mwezi wa 5, 6, 7, 8 when we tukiwa na hii mvua short rains, short season rains, huwa tuna expect magonjwa sana sana ni ile inaitwa lumpy skin disease. Lumpy skin disease inaumiza ng'ombe, inatoa some lymph nodes kubwa kubwa na inaua. Kamarin Kapkoi tulipoteza ng'ombe karibu 4-5, ile ilikufa suddenly. Ikianza hivyo tunaenda ahead, tunachanja ng'ombe sasa ahead ili hizi magonjwa isienee. Sababu tusipochanja mbele ya hizi magonjwa sitaenea sasa na sitalipuka, na isikilipuka hata ukienda na chanjo yako hautasaidia because itakuwa imespread, na ukichanja ile ng'ombe imepata ugonjwa unaua because hii ni live viruses. So nataka ichanje mapema ndio ikuruke mwili itoe kinga, kitambo ugonjwa ikuje iko na kinga kamili. Shida pia kwa hii magonjwa ya mifugo ni wachuruzi wa mifugo. Wanatoa mifugo kona ingine bila kupitia ofisi, wana spread hiyo mifugo. So tumeeleza, tumeshirikiana na ofisi ya county commissioner, tunaweka roadblocks na madaktari wetu so that hakuna ng'ombe inapelekwa bila kupata permit kutoka veterinary.